Gamondi apania afunga busta CAF Ligi Kuu Bara. Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi hataki masihara, amepanga kuendeleza kikosi alichokuwa anakitumia katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika katika Ligi Kuu Bara kwa kuanzia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Yanga inatarajiwa kuvaana na Mtibwa Sugar Jumamosi hii saa 12:30 kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Yanga wataingia uwanjani wakiwa na hasira kupata matokeo mazuri ili warejeshe morali ya kufanya vyema katika mchezo wa marudiano wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Medeama. Katika mchezo huo Yanga wataingia uwanjani wakiwa na hasira kupata matokeo mazuri ili warejeshe morali ya kufanya vyema katika mchezo wa marudiano wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Medeama. Gamondi amesema kuwa alianza maandalizi ya mchezo huo tangu siku ya Jumanne baada ya mapumziko ya siku moja baada ya kutoka kucheza dhidi ya Medeama. Gamondi amesema kuwa wataingia uwanjani bila ya kuwadharau Mtibwa Sugar, badala yake atatumia kikosi alichoendelea kukitumia katika Ligi ya Mabingwa Afrika kilichotoka sare dhidi ya Al Ahly nchini Misri na Medeama ya Ghana. Ameongeza kuwa kikubwa anataka kuona timu yake ikiendelea na ushindi mkubwa wa mabao ili warejee kileleni katika ligi. Hilo linawezekana kwao kutokana na maandalizi ambayo wameyafanya. Na nukuu maneno yake: tunaendelea vizuri na kambi yetu Avic Town Kigamboni. Kikubwa tunataka kuona tukirejea katika ligi tukiwa imara baada ya kutoka kucheza Ligi ya Mabingwa Afrika. Tutaingia kwa kuwaheshimu wapinzani wetu ili kuhakikisha tunapata ushindi katika mchezo huo. Tunafahamu Mtibwa Sugar mwendo wao mbaya katika ligi, lakini hiyo haitufanyi tuingie kwa kujiamini. Kikosi changu hakitakuwa na mabadiliko. Nimepanga kutumia kikosi nilichokuwa nakitumia katika Ligi ya Mabingwa Afrika kutokana na umuhimu wa mchezo na mengine ya ligi inafuata, amesema Gamondi. Simba, ushindi kwa Kagera ni lazima. Bosi atangaza mambo matatu. Baada ya mastaa wa Simba kuyeyusha dakika 450 katika mechi tano za ushindani bila kushinda, wanawafuata Kagera Sugar wakitamba kuhakikisha wanashinda mchezo huo, huku wakitangaza kubebwa na mambo matatu. Ipo wazi katika mechi tano alizocheza Simba mara ya mwisho kushinda ilikuwa dhidi ya Ihefu, wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa katika mechi tatu za Ligi ya Mabingwa Afrika waliambulia sare 2 na walipoteza mchezo mmoja, huku kwenye ligi wakiambulia sare 1 na walipoteza Kariakoo Derby, Simba ikishinda bao 1 dhidi ya mabao 5 kwa Yanga. Mchezo wao wa sita unatarajiwa kuchezwa Disemba 15 uwanja wa Uhuru, ambao utakuwa wa ligi dhidi ya Kagera Sugar iliyotoka kupoteza mchezo wake uliopita dhidi ya Coastal Union katika uwanja Mkwakwani Tanga. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema kuwa kuna mambo matatu katika kikosi hicho, ikiwa ni ari kubwa ya wachezaji katika kikosi hicho, juhudi na kujiamini kwenye kutafuta ushindi katika mechi zinazofuata. Na nukuu maneno yake: hatujapata matokeo mazuri kwenye mechi zetu zilizopita, lakini kwa sasa kuna mambo mengi yameongezeka, ikiwa ni ari ya wachezaji. Ukiangalia kabisa unaona namna wachezaji wanavyojituma kutimiza majukumu yao. Pili ni juhudi, kila mmoja anaonyesha namna gani kuna kiu kubwa kupata ushindi. Jambo lingine ni ari mpya katika kikosi, mapambano bado yanaendelea, mashabiki wazidi kuwa pamoja nasi, amesema Ahmed Ally. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe na subiri nini? Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment. Mimi ni Sanifa Khalifa.